Then kuhusu mifumo ya uchaguzi. Siku moja rafiki, si rafiki lakini rafiki katika maana ya kusimamia haki, wakili msomi na rais wa Chama cha Wanasheria Tanzania, wakili msomi Mwabukusi alisema mimi nimetoa tuhuma au taarifa lakini sijaweza kuzisubstantiate, yani sijaweza kuzitilia nyama ili wao wafuatilie, na akakiri kwamba yeye sio mtaalamu wa TEHAMA, na ndio maana nataka ifahamike, sio kila mtu ni mtaalamu wa kila kitu. Wakili msomi Mwabukusi angetakiwa kwenda TLS akatizama mawakili wake na wanasheria wenye ubobezi pia kwenye masuala ya TEHAMA na ulinzi wa mifumo ya kitehama. Baada ya hapo ndio sasa mngejenga hoja ya kujiridhisha kama nilichosema ni kweli au sio kweli. Lakini tu kuja kuni blast mtandaoni na kusema hoja zangu mpeche mpeche, ile ilikuwa kunibagaza tu na kunibananga for no good reason. Kwa nishauri tuna nafasi ya kutransform namna ambavyo the legal fraternity inajiconduct katika nchi yetu na kwa mahususi mawakili na wanasheria katika nchi yetu ya Tanzania. Use that opportunity. Mungu amekupa wanasheria na mawakili wamekuamini. Tunahitaji tu kujiridhisha. Na hapo katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, mkurugenzi wa NIDA, mkurugenzi wa Tume ya Uchaguzi, halafu twende data center, na twende maeneo ambayo mifumo inahifadhiwa. Inawezekana kabisa, unahitaji tu ku get the right people kukufundisha jambo hili. Sasa hii nilikuwa namwambia Mwabukusi, lakini jeshi la polisi limechukua notes hapo nilipokuwa namuelezea Mwabukusi. Jeshi la polisi linachukua notes namna ambavyo nani wa kumuona na nani wa kusema naye mpaka mtakapopata taarifa zote.